Watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kukutafuta uso, utasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekulingana wewe kwa neno lako kama ulivyoagiza kwamba wawili ama watatu wakipatana kwa jambo lolote na wakakuita wewe, utaitika kuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mbele yetu yako mambo makubwa, mbele yetu yako mambo magumu. Tunahitaji tena Jehova kujifunza juu ya ufunuo huu kwa habari ya karama ambazo umezifunua, ili kila kilichoko mbele yetu kiwezekane tena katika jina la Yesu. Fungua masikio yetu, mioyo yetu na nia zetu. Roho Mtakatifu utuhudumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Amen. Asante wana wa Asaf, mnaweza mkarudi kwenye nafasi zenu. Chukua nafasi yako pia ukae, na kama unaandika basi chukua daftari lako na kalamu yako. Ni muhimu sana kujifunza. Amen. Biblia inasema kufafanusha neno lako kwa tia nuru. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu na Roho Mtakatifu anatusaidia kulifafanusha, tunatiwa nuru, na nuru ya Kristo ni uzima kwenye maisha yetu. Hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo alikuwa Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya! Kwa hiyo kupitia neno la Mungu linatutia nuru, linakuwa mwanga wa njia zetu, linakuwa taa kwetu. Haleluya! Kwa hiyo tutatumia muda mwingi leo kusoma maandiko hatua kwa hatua ili tupate ufahamu. Tulianza kujifunza juu ya karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa nini tunajifunza karama za Mungu? Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, tuanze na maandiko hayo, lakini tutafanya recap ya kila ambacho Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza, Paulo anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama sitaki mkose kufahamu. Kwa nini? Ni muhimu kufahamu kile tulichopewa na Mungu na vile ambavyo Mungu anakusudia kutupa. Paulo anasema kwa habari ya karama sitaki mkose kufahamu. Na sisi tunajitia kwenye hiyo nia, hatutaki kukosa kufahamu. Amen. Amen. Hili neno limeletwa kwa wakati. Ni muhimu kujifunza juu ya karama. Sasa lile neno ambalo Mungu amelisema ya kwamba karama zake hazina majuto, tulijifunza ya kwamba ni neno la kisheria likimaanisha ile haina majuto, imetafasiriwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza anasema karama za Mungu hazibadiliki. Hazibadiliki namna gani? Kile alichokupa Mungu, Kile ambacho Mungu alikupandia wakati anakuleta hapa duniani kipo. Haleluya. Kile ambacho Mungu wakati ananileta duniani hapa kipo ndani yangu. Hata kama hakionekani kipo. Na Mungu atataka siku moja, Mungu atataka kupitia mafundisho haya na maombi haya, Mungu atataka kupitia ufahamu unaoupata na ukaanza kumwomba Mungu na kumtaka Mungu ufahamu, kumtaka Mungu uelewe ni nini hasa Mungu alikuleta ufanye hapa duniani. Ni nini hasa Mungu alikuleta ukiishi utakifahamu. Amen. Tulijifunza tukaona ya kwamba tunapozaliwa, tunazaliwa tukiwa tayari na karama ambayo ni aina ya kwanza ya karama, karama ya asili. Ulimwengu na Waswahili wameita talent, wameita vipaji. Kwa hiyo karama ni neno la jumla ambalo ndani yake linatupa kufahamu aina ya hizo karama. Karama ya kwanza kabisa ambayo Mungu anaiachilia kwetu tunapokuwa tumezaliwa, tunazaliwa nayo, ni vipaji. Kwa hiyo kila mmoja wetu anapokuwa amezaliwa, amezaliwa na talenti, amezaliwa na kipaji. Hii ni hakika kabisa. Yaani ulipozaliwa ukiwa mtoto unaanza kukua, tayari kipaji kilikuweko ndani yako. Amen. Hakuna manufacturer, hakuna mtengeneza kitu hutengeneza kitu akisha kikitengeneza ndipo anakipa kazi ya kufanya. From the original intent of God's heart when he was designing us in creation. Wakati Mungu anawaza na anatudesign ili tuje hapa duniani, aliwaza tunakuja kufanya nini? Amen. Ndivyo ilivyo sasa. Mtu anapotengeneza redio anakuwa anajua redio hii itakwenda ikafanye nini. Anapotengeneza simu atajua simu hii itakwenda ikafanye nini. Anapotengeneza sufuria anajua sufuria hili kazi yake itakuwa ni nini. Amen. Kila kilichotengenezwa ndani yake kimetengenezwa kikapewa kusudi na jambo la kufanya. Ndio maana unakuta sasa simu zinapotengenezwa zinakuja na maelekezo kabisa ya kitabu ambata, kwamba wewe simu ukienda huko kazi yako ni 1 2 3, na hata ukiharibika utatengenezwa hivi. Na anayekuchukua ili akutumie lazima asome hicho kitabu, ajue namna ya kukutumia ili wewe simu nawe umpe faida. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wakati amekuumba, Mungu wakati ameniumba na akanileta hapa duniani, tayari ndani yangu kuna karama. Karama hiyo leo tunaita ni vipaji. Vipaji mbalimbali. Kipaji cha kupika, kipaji cha kusuka, kipaji cha kusimulia hadithi, kipaji cha kuandika, kipaji cha kulima, kipaji cha kukimbia, kipaji cha kuona, kipaji cha kusikia kuliko wengine. Amen. Hivi ni vitu ambavyo Mungu alituumbia na alituumbia ili tuje tuviishi hapa duniani. Vipaji vya kutangaza, tangazaji, piga kelele, piga mbiu. Ila tulipofika hapa duniani tukakutana na masumbwi ya aina mbalimbali. Mwingine akatua tu akazaliwa kwenye familia ya waganga wa kienyeji, akamkuta babu, akaanza kumfundisha namna ya kuchimba na kuzindika dawa. Akakuwa kwenye hayo mazingira. Lakini pamoja na mazingira hayo, bado kila ambacho Mungu alikiweka ndani yake hakipotei. Amen. Tunamfahamu mtu mmoja. Yeye alipozaliwa akaendelea kukua katika mazingira aliyokulia, akapagaliwa na pepo wa kutosha, wakamtoa nyumbani, wakampeleka akaishi makaburini. Akaishi makaburini muda wa kutosha, na akiwa makaburini akafunga njia. Makaburi yako hapa, kuna barabara inapita, barabara kubwa ya wafanyabiashara, inatoka kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine. Yeye yuko makaburini, kichaa. Kila wakati huwa anapiga kelele, anapiga kelele za kutosha. Kama kuna watu wanakuja, wanaahirisha safari, wanajua yeye njia ni hatari. Lakini ndani yake alikuwa ameitwa na ana kipawa cha kupiga kelele watu waje kwa Yesu. Amen. Ikafika wakati Yesu ambaye amesema karama zake hazibadiliki, karama zake haziwezi kuzuilika, akapita maeneo hayo. Alipopita maeneo hayo akamkomboa huyu mtu, akamfungua vile vifungo. Aliyomfungua vile vifungo, huyo mtu akampenda sana Yesu. Akamwambia Yesu, nitakufuata popote unapokwenda. Alitaka afuatane naye hivi kimwili, lakini Yesu akamwambia, hutanifuata, rudi kwenu ukawaambie watu matendo makuu niliyokutendea. Aliporudi kwao akawa mhubiri mkubwa wa Injili. Haleluya, haleluya. Sasa mimi nikaa najifunza ya kwamba ziko karama zimewekwa ndani yetu, lakini mazingira tuliyokulia, watu tuliokutana nao, maneno tuliyosemeshwa yalipelekea kuzifunika. Ndio maana jana sasa, baada ya kuwa tumejifunza, wakati tunaingia kwenye maombi, tukafanya maombi ya kuondoa vifuniko. Yaani karama ama kipaji kiko ndani ya mtu, lakini kinaweza kikawa kimefunikwa. Mungu akifunue kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani huu ni wakati mwafaka kuanzia hapa kusonga mbele. Kwa unayejua kipaji, kwa unayejua karama ambayo Mungu amekupa, uendelee kuichochea. Discover, uncover and recover. Igundue, ifunue na uichochee. Haleluya. Watu wengi wamekuwa wakiishi maisha ya kubahatisha sana. Na maisha ya kubahatisha yanakuwa hayana favor. Lakini ukiishi kwenye kile ambacho Mungu alikuwekea, kwa sababu analiangalia neno lake ile alipele kulitimiza, kila utakachokifanya Mungu ataalaini kukipa nguvu, kukifadhili na kukiwezesha. Any God's work done in God's way shall never lack God's supply. Kazi yoyote ya Mungu ambayo ameweka ndani yako ikifanywa kwa mapenzi ya Mungu haitakosa upaji wa Mungu. Sema, any God's work done in God's way shall never lack God's supply. Amen. Hallelujah. Jana nilikupa ushuhuda kidogo juu ya maisha yangu, namna ambavyo kuna kipaji cha kuchora kiliwekwa ndani, na kipaji kile kiko ndani. Nimeendelea kusoma primary mpaka sekondari, nikataka kuchengesha kwa matamanio ya kuona watu wengine wakoje, lakini bado Mungu akanisaidia kunishikilia nibaki kwenye kipaji hicho hicho.
Kipaji hicho ndo kimenifanya leo niwe mahali nilipo. Amen. Nakumbuka nimemaliza form 4. Mimi nilipomaliza form 4 nilikwenda kusoma moja kwa moja chuo cha ufundi. Of course nikasoma na mambo ya kuchora na hayo ya kupaka rangi na kuandika maandishi. Kwa hiyo nimemaliza form 4 kwa sababu nimesomea ujuzi, ilikuwa ni moja kwa moja niingie kufanya ujuzi, niendelee na maisha. Amen. Kwenye kutafuta kazi hapa na pale, watu wananiambia nenda Mwanza mjini, lakini nakumbuka siku moja niko kanisani kama hivi, baada ya Jumapili tumeomba, akatokea ndugu mmoja akasimama nje ya kanisa anapiga honi na gari bibi. Watu wakaenda kumuuliza vipi, akasema Saganda yupo, ninamhitaji. Akamwambia yuko kwenye ibada, tutaona naye baadaye. Nimetoka kwenda kuona naye baadaye, akanipa kazi ya kufanya ile ile ambayo ilinipa hela. Nimepata zile hela, nikapigiwa simu kwenda Mtwara. Mtwara wakati ule ukisikia mtu anakuambia uende Mtwara, unaona ndio umepoteza kabisa. Yaani watu walikuwa wanakwenda Mtwara, kipeta uhamisho wa kwenda Mtwara, mwingine anaandika barua ya kuacha kazi. Mwaka 1999 Mtwara haieleweki. Vyakula shida, maji shida, hakuna umeme. Lakini nikapata mtu ananiambia karibu Mtwara, unaweza ukapata kazi. Mimi nikaunganisha kule kupata hela na ule wito, moyoni nikajisikia amani, nenda. Amen. Nikaenda, huyu aliyekuwa ameniita, nikafikia kwake. Of course kazi ikabadilika, nikaanza kufanya kazi za barabara. Bado Mungu alinisaidia, nikazifanya kwa bidii sana. Siku moja nimekaa, wakaja ndugu wawili wametumwa kwangu. Mmoja alikuwa ni mkuu wa chuo fulani. Alivyonikuta akasema, wewe unafanya nini hapa? Sisi tumetangaza kazi, omba. Na kazi anayosema wametangaza ni kazi ile niliyosomea, hiyo hiyo ya kuchora chora na kupaka rangi. Nikaenda kwenye interview. Kwenye interview nimekutana na watu wabobevu, halafu wanawafahamu watu wengi kwenye hilo eneo nitakalokwenda kufanyia kazi. Mimi nikiwa nimekaa nasubiria kuitwa, au wanajizungusha, mara wamepita huku, mara wamezungusha. Nilivyoingia kwenye interview, Mungu alikuwa amenipa akili kwamba ukienda kwenye interview chukua picha ya zile kazi ulizokuwa ukizifanya za kuchora na kupaka rangi. Haleluya. Wamehoji maswali, baadaye akauliza uzoefu wako ni nini? Badala ya kuanza kuzungumza uzoefu, nikafungua portfolio yangu, nikazichukua picha, nikainuka kwenye kile kiti, nikaanza kumgawia mtu mmoja mmoja picha, ninapaka rangi mahali, ninachora maandishi mkoa fulani. Kuziangalia akasema na huku ulifika? Wakaanza kucheka, nikasema nyewe mmepatikana tayari. Haleluya. Baada ya hapo nikapata kazi. Kwa hiyo kazi hiyo Mungu ameendelea kuifadhili na kuipa kila ninachokihitaji, kwa sababu iliambatana na kile ambacho Mungu aliniwekea toka awali. Haleluya. Nimeyasema maneno haya ili kuanzia hapa, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa habari ya karama, fungu la kwanza, karama fungu la kwanza, karama aina ya kwanza ya vipaji. Kama kiko kipaji kiamke, kama kiko kipaji kifufuliwe, kama kiko kipaji kiinuliwe tena, ili kwa hicho uweze kumtumikia Mungu, lakini hata kuyafaidi maisha. Amen. Mtu mmoja ni Mwamerika huyu, kwenye maisha yake amesoma akafanya kazi kadhaa, lakini maisha hayakuwa na mtiririko. Akaona maisha hata hayana maana, akaanza kutafuta namna kujiua.
Ametafuta namna ya kujiua kwa kunywa sumu ikashindikana. Ametafuta namna ya kujiua kwa kujiangusha gari linakwenda inashindikana. Amefanya kazi mpaka ile kazi anayoifanya sio ya wito wake, mpaka anastaafu. Anastaafu kwenye umri wa miaka 60, mzee anayeona maisha hayana maana. Hela ndogo sana ya pension akaanza kuitumia. Akaanza kwa kuhangaika huko, akaamua siku moja aanze kutengeneza chakula. Akakaanga kuku. Sikana kitu hiki mmewahi kukisikia. Akakaanga kuku wachache, akatengeneza recipe ambayo watu wangeweza kuipenda. Akaenda kuwagawia majirani kwa kuuza kwa bei ndogo. Wakapenda, akamwambia tutengenezee tena na kesho. Katengeneza, watu wakaendelea kupenda kwenye mtaa wake, akaendelea kusambaza. Kafanya hivyo kidogo kidogo, akaonekana kazi inaanza kuwa kubwa, akafungua mgahawa. Kazi ikaendelea kuwa kubwa mpaka akafungua hoteli, na leo ndio tajiri mkubwa duniani wa mahoteli, kwa sababu wito wake ilikuwa ni kupika. Amen. Hizi hoteli kubwa mnazozisikia za KFC ni za huyo bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya karama, fungu la kwanza, tulipozaliwa tumezaliwa tukiwa na karama ambazo tunaziita vipaji. Specific kabisa, kila mtu ana kipaji. Kinachotakiwa tu ni kugundua mimi nina kipaji gani, nina karama gani. Na kama karama yako hujajua namna kuitumia, Mungu akusaidie ujue namna kuitumia na kui-enterprise, kuifanya kuwa ya kibiashara, kipaji kukifanya kuwa cha kibiashara ili kikupe fedha, na uhangaiki kukifanya kwa sababu ni cha kimo ndani. Inapolazimika kukisomea ni kukinoa tu, kukiongezea maarifa saidizi ya kifanye vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo shule zimewekwa ili kutusaidia kunoa karama ambazo Mungu ametupa, tuweze kustreamline, tuzitengenezee mfumo ambao tutazitenda kwa viwezeshi ambavyo viko tayari duniani kama sayansi na teknolojia, mawasiliano, networking, vitu kama hivyo. Haleluya. Mimi nisingependa kabisa kwamba tunamaliza maombi ya siku 3 ya karama za Mungu hazina majuto, alafu mtu akabaki vile vile. Ningelipenda kujifunza kwetu, tunamaliza kujifunza mafunzo haya yanakupa pesa, mafunzo haya yanakupa hatua, na hiyo ndio kazi ya neno la Mungu. Haleluya. Tuna mambo mengi ya kunena kwa habari ya karama, lakini tusingelipenda tu kukalili. Lazima liwekwe jambo lizaliwe. Kama kuna kitu kilizikwa kifufuke, Bwana ajitukuze katika hilo. Amen. Maana mkononi mwako liko jambo la kufanya. Kwenye